Zainabu Hassani Mtemi Nyanda.
Wapinzani tuwalete, tuwachane chane, tuwatupe.
Na kikundi chetu
Shukuru Mheshimiwa Mbunge ametuletea majiko yetu ya kupikia kama kawaida.
ametuletea majiko ya gesi.
Tunaivisha chakula kwa haraka haraka. Tunamshukuru mheshimiwa.
Tunashukuru sana. Chapu kidogo chai kwa mteja apate kunywa chai haraka, kuhangaika na kuni tumeacha, na mkaa tunahangaika tumeshaacha.
Mboga za moto moto
Mambo faster faster, kuchemsha kwa gesi, wanakula wateja faster, wanaondoka.
yangu kwenye kula. Mheshimiwa mbunge nampa kwa moyo mmoja.
Na chai bado vijana.
Nimefurahi sana kaniwezesha kwenye ofisi yangu. Kwa binafsi yangu nimemshukuru sana na Mungu aendelee kumsaidia katika kazi zake. Kwanza ameniwezesha katika ofisi yangu. Yaani mimi sasa hivi ofisi yangu tayari nimeshaiboresha. Mteja akitaka chakula cha haraka haraka, mfano kama ugali, anakula ugali wa moto unaomhamasisha kurudi tena katika ofisi yangu ya Cafe Hotel.
Mama sepu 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 sepu. Sepu sepu.
Namshukuru sana mbunge, aendelee kutukumbuka kina mama lishe kama alivyotuwezesha.
Naendelea kututumikia.
Chapu na kidogo wa moto moto kwa mteja wangu, anakula kwa kujinafasi. Hakuna cha chapati, ugali, chai kidogo, mboga ya moto.
Mimi na chapu kidogo mteja apate kunywa chai haraka haraka, sio kuhangaika na kuni.
Mimi ni mama lishe nayejitambua. Hoteli yangu inaeleweka baba.
Tukazukila chai ya hoteli yane au nasebya maharage gapolaga mahoteli henaho, pye huduma ya hoteli lulu jingī nazukila hamakala.
We mama we.
Hakuna kipindupindu kwa sababu tutakuwa tunapasha maji haraka ya kunawa pia na nili ya chai tutakuwa tunapika haraka, maji ya kunawa, yani huduma imekuwa nzuri. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Mansoor kwa hili, tunamtakia maisha mema.
Kwa jina naitwa Chausiku Juma kutoka kijiji cha Kawekamo. Mimi ni mamalishe, nawakilisha mamalishe wote wa Kawekamo. Tunapenda kutoa shukrani kwa mbunge wetu kutuwezesha majiko ya gesi ili tuweze kufanikisha vyakula tunavyopika mahotelini kwetu viwe safi. Na tunamuomba mbunge aje kututembelea, aje aone zana alizotupa ambazo tunazofanyia kazi.
Majina naitwa Jetruda Richard Ngalula, ni mama lishe kutoka Itizimba. Nashukuru sana kwa msaada aliotupatia mbunge wetu kwa kutupa majiko ya gesi ili kuweza kufanya kazi kwa haraka na kwa ustadi na kwa usafi, ili kusudi tunaweza tukapata muda hata kuchemsha maji kwa haraka ya kunawa watu. Na sasa tunatoa shukrani kwa wote wakina mama wote tunaofanya hii kazi ya mama lishe kwa kutupatia haya majiko.
Mimi kwa jina naitwa Agnes Ndamajabo, nawakilisha mama ntilie. Tunamshukuru sana mbunge kwa kutuletea majiko, tutapika chakula vizuri, watu watakula vizuri. Asante sana.
Ugonjwa wa kipindupindu ni tulikuwa na hatari, lakini kwa sasa hivi tuko bora zaidi kuhusu haya majiko ya gesi. Mimi simama hapa kwa niaba ya kina mama lishe kwa ujumla. Ninatoa shukrani kubwa kwa mbunge wetu kutupa majiko haya ya gesi ili kutusaidia kupika chakula kwa usafi zaidi.
Mama, sasa hivi mnajua kuna ugonjwa wa kipindupindu eh?
Tunafahamu baba.
Sio tu kwamba upo katika mkoa wetu wa Mwanza, ila Tanzania kwa ujumla.
Sawa.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe na tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu unasababishwa na uchafu.
Ndio.
Ninapozungumzia uchafu, ina maana kuanzia mazingira ya tunapofanya shughuli zetu za biashara, lakini pia katika vyoo. Sawa eh? Kwa hiyo tunavyoenda kujisaidia chooni, mtu anatoka kule ameshika kinyesi, akija katika maeneo yako ya biashara,
Kute maji ya moto na
Maji ya moto.
akigusa sehemu yoyote katika eneo la biashara, alafu na mtu mwingine akaenda akagusa katika lile eneo, tayari anachukua vile vijidudu vya kipindupindu, akienda akila anaanza kuharisha.
sanitizer.
Of course kipindupindu ni ugonjwa mbaya sana, kwa sababu unaharisha, unapoteza maji, mwisho wa siku unapoteza maisha.
Namshukuru Mheshimiwa Mansuri kwa kutuletea majiko ya gesi kwa kina mama ntilie, tutakuwa tunapika chakula kizuri. Namtakia kazi